Nimeuona mchakato huu tangu mwanzo, kulikuwa na mvutano. Huu uchaguzi kwangu mimi, serikali, wizara ya TAMISEMI, wizara hii tangu ifanye jukumu hili la chaguzi, sijawahi kuona uwezo wake wa kiueledi katika kusimamia uchaguzi wowote. Hilo la kwanza. Lakini la pili, hii wizara imekuwa ni sehemu ya kulaumiwa sana kwa kuwatumia wakurugenzi au watendaji kata wale kuharibu kila wakati uchaguzi na kusababisha vurugu na wakati mwingine maafa. Sisi kama binadamu tulitakiwa kujifunza kwamba hii wizara haina uwezo huo, na ndiyo maana hata sheria mpya sijaisoma iliyoitambua tume huru ya uchaguzi imesema chaguzi zote zisimamiwe na tume huru. Kwani ni kwa nini tusingeupeleka huu uchaguzi mbele, usogeza mbele ili usimamiwe na tume huru ya uchaguzi? Kwa hiyo, kwa kujibu swali lako, huu uchaguzi umefanywa na chombo kisicho na uwezo na uweledi wa kusimamia uchaguzi. Mbili, kumekuwa na matumizi ya makusudi ya matendo ya kihalifu kwa hao hao walioandaa uchaguzi na waliokuwa wakiangalia uchaguzi na waliokuwa wakitoa maelekezo ya namna gani watu wapige kura. Mimi nimepiga kura kwa mfano kwenye kituo ambacho kila mtu wa chama kingine alienguliwa, kila mtu wa chama kingine alienguliwa, wakabakiza mtu mmoja tu kama mjumbe wa Chadema, lakini vyama vingine vyote vilienguliwa na nafasi zingine zote walienguliwa, akabaki mjumbe mmoja tu kwenye hiyo serikali ya mtaa. Nilimuuliza mkuu wa shughuli hiyo kwenye kituo hapo kwamba nimekuja hapa kupiga kura, si kwa sababu sorry, nilimwambia, sio nilimuuliza, nilimwambia nimekuja hapa kupiga kura sio kwa sababu sikujua huu mchakato kwamba si uchaguzi utakaotoa matokeo ambayo wananchi wanayatarajia, lakini nimekuja kwa sababu nataka mtoto wangu na mjukuu wangu athamini haki yake ya kiraia na aone umuhimu wa kupiga kura. Ndicho nilichokuja kuonyesha tu. Sasa unaweza ukaona kupitia mitandao yote, kupitia simu na taarifa mbalimbali, kumekuwa na vurugu nchi nzima, ni mambo ya ajabu kila sehemu. Hivi katika nchi ambayo Mungu amewaweka watu hao na wanajitambua kwa nini Mungu kawaleta duniani hapa, kunawezaje kuwa na vituo makumi kwa makumi, mamia kwa mamia ambayo watu wana stuffing ballot papers, watu wanakuja wamepiga kura, wanafika wanadumbukiza humo, watu wanakuja na masanduku yamekwisha piga kura yanawekwa humo? Kwa sababu sisi tumeona kwenye hiyo mitandao inaonyesha, sijui kama nyie huko Mwanza mkuona, lakini sisi tumeona kwenye mitandao watu wanalalamika kwamba watu wanakuja na kura wanaweka sehemu zingine, mtu anafika anachana boksi anaweka hizo kura, unakuwa ugomvi na kadhalika na kadhalika. Alafu kwa mujibu wa taratibu zetu za shughuli za upigaji kura, mtu ambaye anazuia uhalifu usitendeke analindwa, lakini sisi wanaozuia, ukiangalia mitandao, mimi naongea kutokana na mitandao niliyoona, waliokuwa wanalinda uhalifu usitendeke wanaumizwa na wengine wanawekwa ndani. Sasa kimsingi ni kwamba huu uchaguzi, ningekuwa naulizwa na naombwa maoni yangu kushauri, ungefutwa ili tujipange upya na kuupeleka kwenye chombo ambacho tutakuwa tumekipa uwezo. Si lazima tufanye uchaguzi leo au kesho au kesho kutwa au mwezi ujao, tunaweza tukausogeza mbele kadri tunavyotaka, kwa sababu uchaguzi huu sio msahafu kwamba umeandikwa kwenye vitabu vya dini kwamba ni lazima ufanyike leo. Hapana, tunaweza kusogeza mbele ili ufanywe vizuri, mchakato wote, maandalizi ya kuandaa wananchi wenyewe kwa ajili ya uchaguzi, utaratibu wa uchaguzi utakuwaje, the whole process mpaka siku ya kupiga kura na kutoa matokeo nzuri, ili tuwe kwanza sisi wenyewe tujenge, itujenge kwamba tuheshimiane, Yani itupe nguvu ya kuheshimiana, hata kama sikushinda mimi, ameshinda mwingine, lakini namuheshimu kwa sababu ni watu wameamua. Lakini hii ya maamuzi ya wale waliopanga uchaguzi, wanaamua uchaguzi uweje, hamwezi kuheshimiana. Na kuna mambo ya ajabu sana. Kwa mfano, kuna sehemu tumeona watoto wadogo wanakwenda kupiga kura. Katika mantiki ya kawaida, unamfundisha nini huyu mtoto baadaye? Yaani unalijenga hili taifa liweje huko baadaye? Taifa la waongo, walaghai, wanyang'anyi, wadanganyifu, wezi, majambazi. Unaandaa kizazi hicho, unaandaa hicho kizazi kwenda kuwa namna hiyo, kwa sababu watoto wanakariri under 18 kurudi chini huku, watoto kati ya miaka 17 mpaka miaka 3 hapa wao ukariri. Unamkaririsha mtoto kwamba haya matendo ni mema. Sisi ni watu wa namna gani? Mambo ya ajabu sana. Yaani tumeonyesha kuwa watu wa ajabu sana. Sasa kulikuwa na sababu gani ya kugharimia makaratasi yote haya, Kugharimia vikao vyote, kugharimia maboksi haya ya kupigia kura, haya masanduku, kuleta watu kwenye vituo na kuwalipa posho, kuwaweka polisi standby kwa ajili ya usalama wa hivi vituo. Hizi zote ni gharama, ni pesa. Ni kwa nini yaani unamdhihaki nani? Kwa sababu Mungu hadhihakiwi. Mungu hadhihakiwi, ukimdhihaki anatenda. Mungu hadhihakiwi. Moja. Ni kwa nini tunamdhihaki Mungu? Tunataka nini? Na kwa nini tunamlazimisha Mungu kutengeneza taifa ambalo Mungu halitaki? Unashirikisha watoto kwa maelfu uhalifu, na watoto ambao hawakushiriki wanaona wenzao wakishiriki. Ni mambo ya ajabu sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nafikiri makosa yakishatendeka yamekwisha tendeka. Tumefanya makosa kwenye uchaguzi huu. Ni vizuri tukaufuta kwa kujiheshimu sisi wenyewe na kuheshimiana. Kama kweli tunapenda kwenda na taifa zuri ambalo watu wake watakuwa wanaheshimiana na kupendana na kujiona ni wamoja, basi tuufute uchaguzi huu ili tuusogeze mbele, tujipe uwezo wa kufanya uchaguzi upya. Nafikiri na Mungu atatubariki tukilielewa hilo.